Umemaliza miaka 20 ya kuhudumia kama imamu katika msikiti huu wa Huda. Wito wako kwanza kwa Waislamu ni upi?
Muhimu ni Waislamu washikane, wawe na umoja na wasikatae kutetea haki zao kwa sababu ya kuwekwa watu wengine ambao wanataka Waislamu waweko chini na wadhalilike. Lazima wawe na mshikamano na watetee haki zao.
Pengine miaka 20 hii una lipi ambalo umejifunza zaidi katika Waislamu hao ambao wingi wao wanaondoka hapa akiwa na majonzi zaidi, wakiwa watakukosa?
Wallahi, nimejifundisha kwamba Waislamu wako tayari kusaidiana na yoyote atakayowapa mwelekeo mzuri, na ni maana kwamba tumeweza kufanya projekti nyingi hapa kushirikiana na hawa maratibu. Yani hizi pesa mimi sikotoi mfukoni mwangu, nilikuwa nikiwaeleza maratibu yale yanayoendelea, na alhamdulillah ionyesha kwamba umma wenyewe uko tayari, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao ndio wataka kuwagandamiza watu wengine.
Wito wako kwa wale ambao pengine wamekufanyia haya, kwenye mimbar umewambia umewasamehe, lakini wito wako tu ni upi?
Mimi wito wangu kwamba wafuate sharia, wafuate na dini, wafuate na dalili. Ukimkataza mtu jambo usimkataze kimaoni yako, umkataze kwa misingi ya dalili. Kama msikiti wa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na ndio msikiti bora katika misikiti mitatu, watu walikuwa wakichangiwa, wakisaidiwa kutoka kwa msikiti wa Mtume mara kwa mara. Vipi leo sisi tutakataza kwenye misikiti yetu tuseme kwamba Waislamu wasisaidike kupitia misikiti? Hili halikubaliki na mimi silikubali, na ndio maana nikaona afadhali niondoke, tusije kuleta mivutano hapa. Mimi msimamo wangu ni kwamba Waislamu wasaidiwe na wakiwa wana shida, bora tuhakikishe zile pepa zao ziko sawa, yale mahitaji yao ni ya kisawa. Na sisi hapa tulikuwa tuwasaidia elimu peke yake, tulikuwa hatusaidii mambo mengine. Mambo mengine ilikuwa ni nadra kusaidia, mara nyingi tumesaidia elimu na fadhila na imeonekana. Maana sisi tukiingia hapa kwenye huu msikiti, walillahi alhamdu, ilikuwa ukienda General Hospital watafuta daktari wa kike, lakini leo alhamdulillah kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, paka mageno ambao ni maspecialist wamesomeshwa na msikiti huu. Kwa huu msikiti umefanya kheri kubwa sana.
Takbir, takbir.
Umefanya kheri kubwa sana, na wenda watu wengi hawa wakaenda wakaingia janna kwa ajili ambao wao hawazijui kwamba mtu alitoa shilingi yake 1000, alitoa 2000 zake, hakumbuki kama yeye pengine. Mimi mwenyewe siwakumbuke wengine wanisimamisha njiani wakiniambia wewe ndio ulinisomesha. Mwingine unaniambia mimi usingefika hapa kama si wewe. Na ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio, sisi sababu tu, lakini alhamdulillah tumeweza kuwasaidia wale ambao tumeweza kuwasaidia. Na binadamu hatuna ukamilifu, hatuwezi kutanganya watu wote, lakini alhamdulillah tumetekeleza dauri yetu na bado tutaendelea kuitekeleza. Hapa sio mwisho, ardhillahi wasi'a, na tutaendelea kuwasaidia.
Mimi ni zaidi ya miaka 20. Abu Hamza akikuja Spark ankuja 1983, mimi kwa standard 4. Kulikuwa na madrasa hapa ya almarhum Ustadh Jamal alinisomesha mimi. Mmoja katika watu waliosomesha mimi Ustadh Jamal na Sheikh Abu Hamza. Wakati huo walikuwa akitumia Sheikh Abu Bakar Abdi kwa sababu alikuwa hajaoa. Alipooa akapata mtoto akaitwa Sheikh Abu Hamza. Huu msikiti umekuwa maarufu hata sasa waitwa Masjid Huda, lakini kuambia mtu ataambia bana hii waitwa Masjid Abu Hamza. Kwa hivyo sisi tusikitika sana, mimi ninalia leo.
Pengine wito wako kwa Abu Hamza?
Ni sikitiko kubwa sana. Leo hata nimepanda tuktuk na Jaspaki wameniambia msikiti wa Abu Hamza, nikamwambia ndio. Na yeye mmoja wao Sheikh amenisaidia. Na jaza yake kwa Allah.
Pila kumwambia Abu Hamza, unamzungumzia vipi kwa miaka yake ambayo amefanya kazi kama imamu hapa?
Imamu ni Abu Hamza, ni imamu mzuri na uamuzi ni wake, yeye mwenyewe ajua kwa nini akafanya hivi, lakini ni masikitiko sana tena sana tena zaidi ya zaidi, lakini tutamwambia kheri huko endako, kama katika malengo yake asichoke. Hiyo ni tabia yake na tabia nzuri, inshallah tutamwambia.
Shukuru sana namna kwa aliyotoa ile hutuba ya leo, inasikitisha sana na inafurahisha sana zaidi namna. Na sisi tumwambia Mwenyezi Mungu amjalie awe hivyo hivyo namna azidi kutetea ile haki.
Nimekaa Sparki since 2002, miaka 22, na huyu ndo alikuwa shekhe wetu. Tumepata faida nyingi kwake na ni shekhe ambao twamshukuru katika dawa zake na hutuba zake, tumeongozeka vizuri. Sasa hii leo tumesikitika sana kusikia kuwa anaenda kwa ajili ya siasa za msikiti. So tungependelea kama watu wa Sparki tuungane, Tumrudishe asiende zake.
Ndio kauli za baadhi ya waumini baada ya hutuba ya Ijumaa katika msikiti huu wa Huda hapa eneo la Spaki, lakini wenyewe wanakuambia umaarufu ulikuwa ukiitwa msikiti wa Abu Hamza. Ameuaga baada ya kuhudumia kwa takriban miongo miwili, miaka 20 juu ya mimbar, akikubwa zaidi akisema ataendelea kusaidia umma huko anakoenda, lakini amewaacha waumini wa hapa na majonzi ambayo daima watamkumbuka. Nikiripotia Al Hajar TV, mimi ni Mohamed Atiba Abdallah.